Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Mashwishwi TV. Zote tunazikusanya kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kuanzia habari za kisiasa, michezo, burudani, hard news mpaka udaku, entertainment na vitu kama hivyo. Zote unaweza ukazipata hapa kwa urahisi kabisa. Unachotokea kufanya ni kuhakikisha tu unaungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, au sio bana? Yes, siku ya jana ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ikichezwa pale mkoani Tanga kati ya Yanga na Coastal Union, mechi ambayo ilikuwa imetarajiwa ama ilitegemewa zaidi kwenda kubadilisha hali ya hewa mara baada ya kichapo cha mabao 5 kutoka kwa Simba Sport Clubs. Mashabiki, wadau walitegemea kabisa kama Coast angeweza kukaza kwa dakika zote 90 na kuweza kudraw kutoka sare ya mabao ya kutokufungana either au kufungana, basi wangeweza kugawana pointi na Yanga, na hiyo ingemfanya Yanga kuendelea kuwa nyuma zaidi kwa pointi, kwa sababu mpaka hivi sasa Simba ana mechi moja mkononi ambayo hajaicheza na anatarajiwa kucheza siku ambayo imepangwa na bodi ya ligi, na hii ingemfanya Yanga kuwa nyuma kwa pointi 4 kama Simba atashinda game yake ya kipolo ambaye bado hajaicheza. Kwa hivyo hii imeweza kuwavunja moyo mashabiki wa Simba, lakini pia bado nafasi ipo kwa sababu tayari bado kuna gap. Kama mechi yao ya kipolo ataweza kushinda, gap la pointi takriban 3 litakuwepo dhidi ya Yanga. Yanga wanayo kazi ya kuhakikisha kuwa wanamwombea Simba aendelee kupoteza ama aendelee kudraw kwenye mechi zingine ambazo zinafuata ili kusudi waweze kuwa juu ama waweze kuwa na uhakika wa kukaa pale kileleni kutokana na kupoteza kwake. Yes, mbio ni ndefu mpaka hivi sasa. Dar es Salaam Young Africans wako juu ya kilele wakiongozwa kwa pointi 24 huku gepu likiwa la pointi 5 akiwacha Azam akimwacha Simba akiwacha wote Azam na Simba pointi 5 huku akiwa mbele. Azam mpaka hivi sasa tayari ana michezo 9, wako sawa kabisa na Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba pekee yeye ana michezo 7 huku akiwa na pointi 18. Mchezo mmoja amepoteza, lakini mchezo mmoja ukiwa mkononi, na leo hii atakwenda kucheza na Namungo FC pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, na sisi pia tutahakikisha tuko pale kwa ajili ya kukuletea info, kukuletea dondoo na kukuletea update ya nini ambacho kinaendelea kutokea ama nini ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye dimba hilo la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Asante, uwe na wakati mwema.